Yes, ikiwa ni siku maalum kabisa ambayo ya dua kubwa ambayo ya nadhiri ambayo imeungana moja kwa moja kwa dua zile ambazo zinaendelea kufanyika hapa Chanika nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambako mwanzo tuliona hatua ambayo alianza nayo kwamba ng'ombe hapa amechinjwa, na ikiwa ni nadhiri baada tu ya kuwa ameweka nadhiri yake kwamba akipata mtoto basi atafanya nadhiri hii. Vipi ambavyo wale wengine pia wameungana pamoja katika nadhiri hii na dua pia tumeona vitu vingi ambavyo vimefanyika wakati ule wa live ambayo ikiendelea kupitia Singo Media, ambayo moja kwa moja umeona visomo, dofu, burudani mbalimbali. Lakini sasa hivi nimekupeleka moja kwa moja huku ambako masuala mazima yanafanyika, zile nyama pamoja na mahindi pamoja na miogo hapa inachomwa, na tupo na Mzee Isa. Mzee Isa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kwema, nashukuru alhamdulillah.
Hebu tuambie kwanza hali ilivyo kuanzia mwanzo wa dua, kuanzia mwanzo ile ya nadhiri yenyewe ilivyofanyika, kuanzia uchinjaji lakini mpaka kufikia hatua hii wakati huu wa kuchoma mahindi na miogo.
Kwa kweli nashukuru. Kwanza nadhiri kama nadhiri ni kitu ambacho ni ahadi. Usipoitimiza baadaye labda ina madhara au haina madhara, lakini inategemea ulivyo. Lakini tunamshukuru kwanza pia Sheikh Othman Michael kuletewa ndoto hizo au matukio hayo ya kusema kwamba uliweka nadhiri, mbona hujatimiza? Lakini inshallah Mungu amempa nani ufahamu wa kujua nini kinachoendelea, ndio akafanya mambo haya. Kwa kweli shughuli ilifana vizuri sana kwa kweli. Amechinja ng'ombe, tena sio ng'ombe wa shilingi 200, ng'ombe haswa, unasikia, waueleka milioni 1 na point. Sasa tunachoomba watu wanaoangalia hapa katika mazingira haya, sisi tujaribu kukumbuka nadhiri, kwamba nadhiri ukishaiweka basi itekeleze. Kwa kweli, kwa hii swala letu limeenda vizuri. Busati la shekhe, alhamdulillah, Mungu amzidishie na sisi Mwenyezi Mungu nasi atuzidishie kile tulichokuwa nacho. Mungu amjalie shehe yuko vizuri.
Sawa, wito ndio.
Na nikija katika swala zima la mpaka hapa nilivyofikia katika mambo ya kuchoma mihogo, hii si kwamba tunachoma kama nini, hapana. Hiki ni chakula pia, na halafu ni kitu ambacho yani ni chakula kwa kifupi, halafu ni kinywa, yani kitafunio hata asubuhi kwa chai, halafu ni kitu ambacho kina manufaa kwenye mwili wa binadamu, unaongeza wanga. Kia kuangalia na mahindi pia, alhamdulillah, ni vitu ambavyo ni chakula. Unaweza ukachemsha, ukachoma, ukatafuna, vyote vinawezekana kwa hindi. Na mihogo pia vile vile unachemsha, unachoma kama hivi, unakaanga. Tunashukuru ni vyakula ambavyo vishazoeleka kwa jamii yetu ya Kiswahili, na sio Kiswahili tu, hata katika jamii ya zetu weupe, Wahindi, Waarabu. Tena wanasi mpaka Wahindi wanaita hogo tamu shinda kati. Wanatupa historia hiyo na mazungumzo hayo. Sisi tunashukuru kwa hili kwa kweli. Asante sana shehe.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza, lakini pia ukiangalia pembeni huku unaona nyama choma hizi ambazo zimeandaliwa kwa jambo maalum ambalo ya nadhiri ambayo imewekwa na Daktari Sheikh Othman Michael, ambako kuanzia mwanzo vile ambavyo umeona, na sisi wakati huu tunafanya jitihada za kuweza kuzungumza na Sheikh. Kama unavyotazama masheikh mbalimbali ambao wamehudhuria walikuwepo hapa kuanzia mwanzo wa jambo letu mpaka pale ambapo kwenye tamati. Yote na yote ni kuangalia kwamba nadhiri ambayo Daktari Sheikh Othman Michael ameiweka, lakini pia dua maalum ambayo inaenda kufanyika usiku ambapo kila mmoja anategemea. Na shekhe huyo hapa tumemkuta hapa, alikuwa akicheza mpira, mwisho wa siku mpira. Mwamba. Salamu alaykum.
Waalaikum salam Sheikh.
Kheli.
Kheri mashallah.
Kwanza pole kwa machovu, lakini pia hongera kwa kile ambavyo umekifanya, kwa sababu nadhiri ambayo uliiweka leo umeitimiza. Una nini cha kutuambia mwalimu?
Kwanza Sheikh, leo ni siku ya dua ya nadhiri, lakini pia ni mkesha wa dua. Tumekuja na mashekhe mbalimbali hapa. Kuna supu kidogo, mashekhe waje kunywa. Kwa ya kwanza nionje. Habari yake nzito.
Sawa sawa.
Supu ya habari.
Ndio.
Hapa kuna supu, pale kuna vitu vya kuchoma choma vya mashekhe.
Ndio.
Mimi naona nikupeleke kule kwa mashekhe, ndio utaenjoy zaidi kule, ili ukamuone Sheikh Omar Moia na chuma cha mkuranga kule.
Sawa sawa.
Aha. Leo bwana tuna jambo la dua. Na dua hii leo tunamuelekea Mwenyezi Mungu kumlilia, na tumetoka kumsalia mtume hapo ndani.
Ndio.
Sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya salatu ala nabii, sasa tunaanza kufurahi pamoja na mashekhe. Aha. Tunaye Shekhe Shafi Aba Salim, mwanazuoni wetu fi asrina hadha, lakini pia tuna Qari Mu'tamad ambaye mambo yake ya hatari, Sheikh Mi'raj. Lakini pia tunaye Sheikh Omar Muhia kama unavyomuona pale, yule Sheikh Omar Muhia ametulia, tunamchomea nyama hapa apate kula na mashekhe wetu.
Ametulia.
Nyama zenyewe hizi hapa.
Haya, moja kwa moja tunakupeleka kwenye nyama shekhe. Atupe faida kwanza za nyama.
Faida ya mwanzo tamu.
Ndio.
Faida ya mwanzo. Mahindi yako wapi? Mahindi yako.
Baidi yako mbele.
Shekhe let embu. Aha. Sheikh Omar ye. Sasa uje uonje vitu hivi. Njoo tule bwana.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo unaona shekhe akionja nyama hii. Akionja nyama na maelekezo akipewa mbalimbali ya kutokea hapa hapa. Naam shekhe, unaionaje baada ya kuonja?
Habari yake nzito mashallah. Kweli ya dua.
Kweli?
Kweli ya dua.
Sawa sawa.
Sasa tuchukulie ile pande tukale na Sheikh Shafi pale. Tuchukulie ile pande.
Sawa sawa.
Bali kubwa Sheikh, hebu
Na mwindi.
Mwingi. Huwa Kichina wa Kitanzania.
Huwa Kitanzania.
Hebu tena hiyo miogo pale tupige na mashehe kidogo hapa.
Sawa shekhe, tukiwa huku tunaendelea na jambo hili ambalo limefanyika hapa na watu mbalimbali, ambapo tunaona kwamba kile ambacho kimefanyika ni kikubwa na nadhiri ambayo uliiweka binafsi una watoto hao, kitu gani ambacho cha kuweza kutuambia kuhusiana na nadhiri kwa watu ambao walioweza kufunga au wale ambao wasiotimiza nadhiri?
Yufuna bin nadhiri eh? Nadhiri kabla sijakueleza shekhe, kwa kwanza nimfanyie surprise Sheikh Shafi kama haya matunda atayajua haya. Sheikh Omar huyajui.
Siyajui mimi kwamba mawe yale ya kuchezea bao wazee yale.
Ni matunda maalum hayo ambayo yanapatiwa hapo, kila shekhe akipatiwa matunda ambayo maalum ambayo shekhe mwenyewe anayajua wapi ambapo ameyatoa, lakini pia atatueleza ni matunda ya aina gani, lakini pia kwa nini.
Haya ndio makadamia. Haya matunda bwana magumu kupasuka.
Ndio
Magumu kupasuka, lakini ya salamu matamu ndani.
Mashallah,
Na juzi niliyapanda hapa. Hii miti imetoka Ulaya, hii imetoka ardhi za Ulaya. Kwa sababu mimi nililelewa parokia ya misheni kipindi bado Allah hajanipa neema ya Uislamu, basi ndo matunda haya niliala mwisho nilivyokuwa na miaka 10 mpaka leo ndo nakutana nayo tena.
mashallah.
Basi niliyatafuta sana, juzi nikaletewa na nikapanda. Sheikh Said. Sheikh Said. Yule Sheikh Said tena hatujampatia ya matunda, ndo kanitafutia hii miche, lakini hajui hii miti kazi yake ni nini. Kwa hiyo haya hapa tutavunja na jiwe pa. Afu ngumu hizo.
Ala,
Tena jiwe si jiwe la kawaida. Sheikh Faizi tutafutie jiwe.
hii habari
kana jiwe.
Sheikh Marcela, mkirimu mgeni huyo, mpeni vitu wake.
tunda linakuwa na jiwe.
Hayo ni matunda maalum ambayo waliopatiwa mashekhe mbalimbali ambavyo kama unavyotazama, lakini pia nyama maalum ambayo ilikiwekwa hapo na lakini kama unavyosikia kwa mbali sauti ya shekhe akisema kwamba ongeza, lakini pia vitu ambavyo vipo hapa na unatazama hapo kile ambacho kinafanyika kwa shekhe mwenyewe, kwa kile ambacho anakifanya.
Alafu tupe jiwe tupasue kadamia. Ongeza zingine Sheikh, ongeza. Lete pilipili hizo. Meno uwezi.
Hii ni nadhiri maalum ambayo ilifanywa na shekhe mwenyewe na leo kuweza kuitimiza kwa kile ambacho amekifanya, na leo ndio ile hitimisho la nadhiri ambayo aliyoiweka.
Hiyo meno. Shekhe, tuongeze nyingi nyingi na miogo hapo tufanyie ikramu ya maji ya kulala.
Lakini tukumbuke tu kwamba usiku ndio tamati ya dua maalum ambayo inakwenda kufanyika baada tu kwa kile ambacho kimefanyika kutwa mzima, ikiwa nadhiri maalumu ambayo imefanywa. Naam.
Sheikh, tunaomba maandazi kama yote.
Hivyo ndivyo kama unavyosikia kwa mbali maandazi yakiagizwa hapa, lakini pia wakiuliziwa mashehe mbalimbali Na watu mbalimbali. Lakini kabla bado tujazungumza na Sheikh, basi tuzungumze na Alhabibi. Assalamu alaikum. Kwema.
Kwema, nashukuru alhamdulillah.
Sawa sawa. Leo tumeiona nadhiri ambayo imefanyika hapa kutokea kwa Sheikh ambayo yeye mwenyewe aliiweka. Nini ambacho unakifikiria kupitia nadhiri ambayo imefanyika, lakini pia nini wito wako kwa nadhiri ambazo watu walioweka? Nini ambacho wafanye baada ya kuwa wameweka nadhiri?
Ukiweka nadhiri basi nafaa utimize hiyo nadhiri yako, ndio uzuri. Maanake huwa umemwahidi Mwenyezi Mungu, alafu ukiwa ukufanya utakuwa umefanya makosa. Kwa hivyo Sheikh kafanya jambo la busara kuondoa kufanya nadhiri ya kuchinja ng'ombe leo. Basi shukran, sina la zaidi.
Sasa kuna watu wameweka nadhiri, wale ambao wameweka, unakuta wengine wameweka mizimuni huko, wengine watu wengine. Nini ambacho tutakwambia sasa?
Na ile makosa ile ya mizimuni, sasa ushamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Au ile sio nadhiri?
Sawa kama hivyo Sheikh alivyofanya, ameweka nadhiri, amechinja, ameita watu, wamekuja, wamekula sadaka hiyo. Basi ndio sawa.
Katika umri wako wa kijana, kuanzia ulivyoanza mpaka kufikia hapo, ulishawahi kuweka nadhiri yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mimi sijawahi kuweka nadhiri. Sijawahi kuweka nadhiri. Lakini sijui kama nitaweka nadhiri kwa sababu unaona mambo yangu yote yanakwenda vizuri tu. Alhamdulillah.
Kwani nadhiri ni ukiona mambo yako hayako sawa ndio unaweka?
Ukiwa manake una jambo tuseme lako linakutatiza, ndio unaweka nadhiri, nikilipata ili jambo ndio tafanya hivi.
Wito wako ni nini
Kuhusu vipi?
kwa jamii ambayo inayotuzunguka, Waislamu wenzetu, hata wale wasiokuwa Waislamu, kuhusiana na swala zima la nadhiri na yale ambayo yanafanyika kupitia dini yetu?
No. Dini yetu tuseme hiyo nadhiri inawekwa kama kawaida, mtu ukiwa na tatizo lako ukasema Mwenyezi Mungu kinijalia kipata hivi nitafanya nadhiri ya kuchinja ng'ombe ama mbuzi ama chochote kile unachoweza, basi hiyo ni katika kheri tu. Inshallah.
Sawa, kama unavyoona hivyo mashehe hao ambao wakishughulika na swala zima la jambo adhimu la nyama hiyo ambayo anazili ambayo iliyofanywa na Sheikh Othman Michael. Lakini nikwambie tu bado endelea kuwa na sisi kwa kile ambacho unaona kuwa bora zaidi, na nikuhabarishe tu kwamba ni matukio moja kwa moja ambayo yanafanyika hapa kutokea kwa Sheikh Othman Michael huku Chanika, ambako moja tukiwa katika matukio maalumu yale ambayo yanafanyika. Nikwambie tu kwamba ni matukio ya moja kwa moja kutokea hapa Chanika ambako tunatazama lakini pia kuona kile ambacho kinafanyika kuzungumziwa, na kama unavyosikia kwa mbali shekhe ambavyo akizungumza kuhusiana na swala zima la kutaka watu wachukue kile ambacho wafanye kile ambacho kinafanyika. Na kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, shekhe mwenyewe ameanza nayo, lakini pia akiita mashekhe wengine waanze na nyama hiyo inakatwa hivyo. Nikwambie tu ni katika ile nadhiri maalum, ni sadaka maalum ambayo shekhe mwenyewe ameitoa, lakini pia kila muumini ambaye alihudhuria, Muislamu yule ambaye alihudhuria, basi aweze kuipata kipande walau cha nyama katika nadhiri hii ambayo ameifanya. Na nikwambie tu kwamba endelea kuwa na sisi, na hivyo ambavyo unaona ndio yale ambayo yanapaswa kufanyika, ni nadhiri maalum. Lakini baadaye tutamsikia shekhe mwenyewe, lakini pia tutapata bahati ya kuzungumza na mashekhe ambao wamehudhuria ili kuweza kujua nini wito wao na nini wanasema na nini ambacho wanatuambia kuhusiana na nadhiri hii maalum ambayo shekhe mwenyewe ameiweka huko takriban miezi kadhaa au miaka kadhaa, lakini leo ameamua kuitimiza kwa nadhiri maharumu.
Sheikh, njoo tule bwana.
Lakini pia kama unavyotazama ni hatua moja kwa moja ambayo shekhe hapa anaifanya
Sheikh Said, taal.
kwamba majambo kama unavyoyaona hapo yanakatwa na watu wanapata kile ambacho kinapaswa kulewa. Mahindi maalumu hayo, lakini pia kama unavyotazama fedha bin fedha
Yalla ya rijali, yalla.
Singo mmoja anasema hapana, kile ambacho kinaonekana na kameramani wangu naye anaamua sasa mkono anaingiza mkono pale kwa ajili ya kile.
Sheikh Omar mwenyewe anasema kuja mengine. Basi tupate na soda baridi basi Soda au juisi baridi.
Lakini pia kama unavyotazama maandazi maalumu ambayo yanaliwa na supu na mahindi pia yakiletwa hapo moja kwa moja, lakini vitu neema zimebarikiwa hapo, lakini pia kwa mbali wakiagiziwa soda, lakini pia mahindi maalumu kwa kile ambacho kinafanyika.
Sawa sawa. Mzigo hapa huu. Neema hizi hapa, neema hizi hapa.
Naye pia nikwambie tu bado tunaendelea kukuhabarisha hapa, na kama unavyotazama mashekhe mmoja mmoja anapata kitu maalumu hiki cha sadaka maalumu hii ya sadaka hii maalum ya nadhiri. Lakini pia kama unavyotazama watu mbalimbali wakiwa wanapata nyama maalumu hii ya nadhiri, lakini pia mahindi maalum kama unavyoyatazama. Haya ni mahindi ambayo yamechomwa hapa, na yote nikumbuka tu kwamba hii ni nadhiri maalum ambayo shekhe mwenyewe ameiweka, lakini pia tumeambiwa kwamba ni nadhiri. Kwa vile ambavyo mara ya kwanza umeona matukio mazima ambayo yakiwa yanahusiana na swala zima la kula kwa nyama ambayo imehusiana na swala zima la nadhiri. Tupo na Sheikh Shafi hapa ambaye moja kwa moja ukitazama hapa ana mkononi supu yake maalum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Naona tabasamu na nuru baada tu ya kuwa kila kitu kimefanyika kwa wakati wake. Nini ambayo unatuambia kuhusiana na nadhiri ambayo amefanyika kwa Sheikh?
Nadhiri maana yake ni ahadi.
Ndio.
Yani mtu kuahidi kitu fulani, labda nitafanya kitu fulani, nitafanya ibada fulani. Ni katika ibada muhimu sana katika Uislamu. Yeah, na ukitoa nadhiri lazima utekeleze.
Sawa, imefanyika kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho kikubwa ambacho umeangalia ukasema da, maana nadhiri imekuwa tofauti kwa mashehe au kwa watu wengine, baada tu ya kuwa tumeona kichinjo kimefanyika, lakini pia ikafanyika vitu maalumu, lakini sasa hivi sasa mnafikia katika wakati wa kula supu wenyewe.
Yani iko tofauti kwa sababu ni full kuenjoy yani. Yani hakuna unyonge.
Kuna watu wanaweza wakachukulia tofauti wakasema haikupaswa kuwa hivyo. Una nini cha kutuambia?
Haikupaswa kuwa hivi vipi?
Yaani kwa anakwambia labda mashehe wale hawapaswi kufanya hivi, kula bid'a, hii salafi mara nini wanaita nini, wanaitaga ile, kuna kauli yao hii kwamba hii haipaswi kufanya bid'a. Kwa nini mashehe wanatuoneshea vitu hivi wakati hawapaswi kuonesha hivi vitu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Karim, sema nani ambaye kwamba alioharamisha vile vitu vizuri ambavyo kwa Mwenyezi Mungu amevileta katika hii ardhi. Qul hiya lilladhina amanu. Vitu vizuri vyote unavijua kwanza ni vya waumini. Unajua kuna watu wanakosea yani. Yaani wanaona kama waumini au uumini ni unyonge fulani hivi. Yaani ni watu kuishi yani ile kiunyonge unyonge fulani, hamli, hamuenjoy na nini, la. Lakini kumbe kinyume, waumini ndio watu ambao kwamba Qur'an imesema vitu vizuri vyote inabidi waenjoy wao. Yaani vitu vyote vya halali kama nyumba nzuri, kipando kizuri, watu kula kama hivi, supu kama hizi. Yaani hayo yote ni ya waumini yani. Yaani huu ndio uumini. Uumini sio unyonge.
Sio unyonge. Sasa kuna mtu anaweza akasema bwana, kwa nini sasa mashehe wamefanya kama wanasema watu wengine hivyo? Labda hili sisi tukilitazama kwa nadhiri, labda wale ambao waliweka nadhiri, nini ambacho unaweza kuambia ambao wengine hawajatimiza au kuweka nadhiri? Je, ukiwa na shida tu ndo unaweka nadhiri au nadhiri nini ambacho kinapaswa ili uweze kuweka
Unajua kuna baadhi ya watu wanafahamu nadhiri makosa au imechukuliwa kimakosa. Yaani nadhiri sasa hivi kuna baadhi ya watu wamefanya kama biashara fulani. Yaani kwamba mimi ya Rabbi nataka unipe kitu fulani. Ukinipa kitu fulani na mimi ndo nitafanya hivi. La. Ya nadhiri haipo katika sura hiyo. Nadhiri ni mathalan wewe unatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nitafunga siku 40 mathalan. Hiyo ni ahadi umetoa. Au ya Rabbi mimi nitafanya kitu fulani. Ile ni ahadi umempa Mungu, inafaa utekeleze. Yeah. Ya Rabbi mimi nitafanya hivi hivi hivi. Yaani kulingana na vile mwenyewe utakavyoona, isipokuwa nadhiri iwe ni katika mambo ya halali. Ukitia nadhiri ya mambo ya haramu ile haifungamani. Kwa mfano utie nadhiri ya Rabbi mimi bwana, mimi nataka nikamchinje Shafi bwana. Hiyo haifai. Hiyo haramu. Au nataka nikachukue nikanywe pombe mathala. La, ile nadhiri ile haifungamani katika mambo ya halali.
nadhiri? Unaweza kuifunga ikiwa una furaha au ukiwa na majonzi?
La, inabidi uwe na furaha. Kwa nini yani umfanyie Mwenyezi Mungu ibada ukiwa na huzuni? Inabidi uwe na furaha.
Sawa.
Sawa, ni kushukuru, lakini pia endelea kufurahia kile ambacho kinafanyika.
Shukran sana, shukran sana. Asante.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza na Sheikh Shafi ambaye moja kwa moja nikwambie ni nadhiri maalum ambayo Sheikh Othman Michael ambaye ameifunga na leo anaifungua kwa vile ambavyo tumeona kuanzia mwanzo, watu wa kila nyama sana, mahindi pamoja na miogo, lakini pia sasa hivi watu wanafikia katika swala zima la supu. Supu hapa watu wanakunywa supu na maandazi, ndio kitu ambacho kinafanyika hapa. Wanahabari, Waislamu wenzetu, hata wale viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia jamii ambayo ameialika, wote wamefurahi pamoja baada tu kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Nikwambie tu Singo Media yuko nyuma ya kamera ambako moja kwa moja bado tunaendeleza kuzungumza. Lakini nikwambie tamati ni usiku, baada ya kwamba kuna dua maalum ambayo itaendeshwa na shekhe mwenyewe. Sisi mchana huu tunafurahia kuhusiana na nadhiri maalum. Hata wewe uliyekuwa nyumbani umeweka nadhiri yako, lakini pia mwanzo ulimsikia shekhe mwenyewe. Hata wewe una nafasi ya kuwekewa kile ambacho umekifanya nadhiri, basi wao wanaweza kuifungua. Ama la ukamwambia shekhe, mimi nataka niifungue nadhiri yangu kupitia sadaka kadha wa kadha, basi Allahu ya'lam vile ambavyo tupo na wewe. Asante.
رجعتم يا سيد الرسل ما لكم إن قيل زرتم بما رجعتم يا سيد الرسل ما لكم إن قيل زرتم بما رجعتم يا سيد الرسل ما لكم قولوا رجعنا كل خير واجتمع البر والرسول، قولوا رجعنا بكل خير واجتمع البر والرسول، صلوا على نبي الرسائل محمد طول ما
Bima